OpoaTV, sauti ya wote.
Mishe mishe za mtaani.
Ardhi zinashangilia, mbingu zinakubali, malaika wanainama, wanasema yeye ni Bwana, nasi tunasema ni shangwe na nderemo mbele za Mungu aliyetupa uzima. Wewe unayesikia.
Makanisa ni mengi. Kusudi la makanisa kuongezeka ni kutaka na wewe uchukue hatua. Usiseme kwamba nalikuwa kiwete, nilishindwa namna ya kufika kanisani, kanisa lilikuwa mbali. Ndio maana makanisa yanaongezeka. Na Yesu anasema ni sharti injili ihubiriwe kwa kila kiumbe. Na Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini amekwisha kuhukumiwa. Rafiki yangu, chukua hatua. Pumzi uliyopewa ni ya bure. Ipo siku utatamani ukutane na Yesu, haitawezekana.
Jina, jina, jina lina nguvu. Jina, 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 jina linaokoa. Jina, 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 jina linaponya. Jina, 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 jina labariki. Jina, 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 jina Yesu, jina, jina nalibariki. Jina Baba wa mbinguni,
Nalitukuza jina lako Baba wa mbinguni.
Nalitukuza jina lako Baba wa mbinguni.
Jioni ya leo hatuna maneno mengi. Kama upo mgonjwa unasema natamani Yesu akusaidie, akuponye, sogea hapa tuombe na wewe. Kama upo, kama upo, kama upo, kama upo, kama upo, sogea. Kama hamna, haina haja ya kulazimisha. Nipende kukupongeza sana, yani sana, wewe ndugu uliyenisikiliza, yani asante sana, kwa sababu hautakuwa na sababu ya kujitetea siku ile. Hautakuwa na cha kujitetea kwa sababu umesikia.
Oh, wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, wa mbinguni, Baba wa mbinguni, wa mbinguni. Tunainama, tunainuka, Yesu ni Bwana. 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 Tunainama, tunainuka, Yesu ni Bwana.
Unaposema amina, manake unasema na iwe hivyo, kwa sababu uzima ulionao umepewa na huyo Mungu. Kwa hiyo ninapokuambia useme amen, maana yake ungane na mimi kumtukuza huyu aliyetupa uzima mimi na wewe jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya ajabu sana ambayo imekufikia wewe unaishi maeneo haya. Asubuhi ya leo hukupata nafasi ya kwenda ibadani kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, lakini mpaka imefika mchana wa sasa hujafika, lakini na jioni pia imeingia, hujapata nafasi. Lakini kwa sababu ya upendo wa Bwana Yesu aliye hai, ameamua kuagiza watumishi wake kufika mahali hapa, lengo tuweze kukusemesha kwa habari za maisha ya hapa duniani na baada ya maisha hapa duniani.
Tunainama, tunainuka, Yesu ni Bwana. Tunainama, Yesu ni Bwana. Tunainama, tunainuka, Yesu ni Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Tunainama, tunainuka, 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 Yesu ni Bwana.
Kiufupi, hapa duniani tunaishi, lakini tunaishi si kwamba tunadumu milele, ni watu tunaopita. Leo tunaonekana, lakini yamkini kesho tusikuone au usinione. Na kwa sababu hiyo upo umuhimu wa kujua ya kupasayo baada ya maisha haya. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Katika kitabu kile cha Warumi, hapo ulipo una Biblia kupitia simu yako, Lakini kitabu kile cha Warumi ile sura ya kwanza ule mstari wa 16, kuna vitu ambavyo vinatufanya tusimame kwa ujasiri. Wakati mwingine ukitutazama unahisi kwamba watu nao inakuwaje. Sasa sio inakuwaje, inakuwa hivyo hivyo unavyotuona. Hakuna namna tunavyoweza kujizuia, lazima tueleze kwa sababu tunajua tunachokifanya na kina manufaa gani kwa yule aliye hai kama mimi na wewe pia. Anasemaje mtumishi aliyefika hapo?
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Tunainama, tunainuka, Yesu ni Bwana. Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Tunainama, tunainuka, Yesu ni Bwana. Tunainuka, Yesu ni Bwana.
Sionei haya Injili. Injili maana yake ni nini? Injili ni habari njema, ni habari nzuri, ni habari za wokovu, ni habari za kukutoa katika shida na kukuingiza katika raha, kukutoa katika magonjwa, kukuingiza katika uzima, kukutoa katika magereza na kukuweka huru. Ni habari njema, ni habari za uzima. Sikiliza, umekuwa ukiona au ukisikia au ukitazama watu wakipita na vyombo vikilia au wakija kutenga maeneo haya wakitangaza biashara zao kwa nyanja mbalimbali. Wengine wanatangaza kampuni zao, wengine wanatangaza jinsi walivyo. Lakini sikiliza, habari moja tu iliyotuleta hapa ni habari za mtu mmoja tu ambaye amenifanya niwe hai, ambaye amekufanya uwe hai, na huyo ndiye amenipa neema, akanipa neema ya kufika mahali hapa ili niweze kuhubiri habari zake, habari njema, habari za uzima, habari za wokovu, habari za neema. Tazama kizuri zaidi, anasema kwamba injili ni lazima ihubiriwe kwa watu wote. Halafu kizuri hapo pia amesema kwamba wokovu ulianza kwa Myahudi, kwa tafasiri nyingine ulianza kwa Wasukuma walioko hapa Shinyanga, ukafata kwa Wajita, ukafata kwa Wakuria, ukafata na wale Waha, ukafata na wale Wanyinamba, ukafata na wale Wakoko. Lakini sikiliza, habari njema ni hii, umefata nyumba yako.
Bendera yake Yesu sasa inapepea, sasa inapepea, pepea, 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 sasa inapepea, pepea.
Injili imekufata, wokovu umekufata, waliokoka ndugu zako, wewe ukabaki. Ndio maana mpaka leo ni mlevi, ndio maana mpaka leo ni mzinzi, ndio maana mpaka leo ni mwizi, ndio maana mpaka leo wewe ni msurumasi. Lakini sikiliza, siku moja Yesu akapita mahali fulani. Alipopita mahali fulani, mtu mmoja aliyekuwa katika dhambi kama wewe akajitambua, akasema, inakuwaje niendelee kuishi katika mateso haya? Fedha anazo, mazingira ya kuonekana katika sura ya kawaida ya kuwa na kazi. Alikuwa na kazi tena ya kuajiriwa na serikali, lakini mazingira yale akaona amepungukiwa Yesu ndani yake, amepungukiwa Yesu ndani ya familia yake. Sasa akasema, nitampataje? Nitampataje? Biblia inasema baada ya kusikia taarifa kwamba Yesu wa Nazareti aliye hai, apendaye kila mwenye mwili, asiyebagua makabila wala sura, akapita mahali pale. Yule jamaa akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, lazima nimuone na mimi huyu aliyeponya wengine, aliyewasaidia wale majambazi, aliyewasaidia wale makahaba, na mimi aweze kunisaidia, maana ninaona nina fedha lakini sina amani, ninaona nina mke lakini sina amani, ninaona nina wafanyakazi bado naona na mimi ni mtumwa, sina amani. Yule anasema ukimpata anakupumzisha.
Peperusha bendera. Amen. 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 Amani. Amen. Bendera ya ushindi. Amen. Bendera ya amani. Amen.
Leo sema leo, sema leo, imenipasa, sema imenipasa, imenipasa nishinde
Leo, leo imenipasa, imenipasa Nyumbani mwako.
Nyumbani mwako.
Nyumbani mwako.
Nyumbani mwako.
Nyumbani mwako.
Na sitaishia. Sema sitaishia. Na sitaishia kukaa nyumbani mwako.
Sitaishia. Sitaishia.
Lakini nachokileta, naleta wokovu ndani ya nyumba yako.
Jina la Yesu ni ngome kuu, limeyagusa sisi maisha yetu.
Oh, Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Oh, Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Shetani wapi?
Chini, chini, chini sana.
Mapepo wapi?
Chini, chini, chini sana.
Waganga wapi?
Chini, chini, chini sana.
Sikiliza nikwambie, Zakayo aliyekuwa mwizi, Zakayo aliyekuwa mtoza ushuru, ambaye alikuwa na wakaba watu zaidi na zaidi, aliyekuwa na wanyanyasa watu, alipopata neema ya kukutana na huyu Yesu wa Nazareti, Biblia inasema Zakayo akasema, niliyemdhulumu mara moja nitampa mara mbili, niliyemdhulumu mara mbili nitampa mara nne. Nataka nikwambie, ukikutana na Yesu lazima kuweke huru, lazima kusaidie.
Jina, jina, jina la Yesu, jina, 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 jina la Yesu, jina.
Jina, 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 jina.
Kwa sababu umesikia, ninakufurahia sana sana kwa sababu umenisikia kwa neno lako hili la uzima ambalo umeniwezesha kulisikizisha ndani ya masikio ya wababa na wamama, ndani ya vijana na mabinti, ndani ya watoto na wazee. Umeniwezesha kuwasikizisha neno lako la uzima. Bwana, husika ndani ya maisha yao. Neno lako ni mbegu, nasi tumepanda. Aweze kukuza ni wewe, aweze kuotesha ni wewe. E Bwana, sema nao usiku wa manane, sema nao alfajiri, sema nao mchana, sema nao alasiri, wasemeshe juu ya hatima ya maisha yao, wajue hatima ya mwenye dhambi ni jehanamu, lakini hatima ya mwenye haki ni uzima wa milele.
Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni,
Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Nalitukuza jina lako Baba wa mbinguni,
Nalitukuza jina lako Baba wa mbinguni.
Wasaidie Bwana, geuza mioyo yao ambayo ilishatua kisa, hata hawataki kusikia, hata hawataki kuelewa. E Bwana, naachilia damu yako ya uwezesho ikafungue fikra zao, ikafungue akili zao, ikafungue miili yao, ikakugeukie wewe kama ulivyosema, utageuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Ndipo naomba Bwana rehema juu ya watu wote waliosikia neno lako hili. Bwana, wape neema ya kuliishi, wape neema ya kutembea kwalo, wasaidie, wasemeshe usiku wa manane. Sema nao hata kwa ndoto, zungumza nao hata kwa hisia, sema nao hata kwa sauti, nena nao hata kwa magonjwa, zungumza nao kwa nyanja mbalimbali, ufahamishe kuwa unawapenda na uwape neema ya kugeuka.
Bahari zinashangilia, mbingu zinakubali, malaika wanainama, wanasema yeye ni Bwana, nasi tunasema ni shangwe na nderemo.
Ninaamini Bwana wewe una maamuzi, kama ambavyo ulikutana na Sauli aliyekuwa mwovu sana, aliyekuwa muuaji sana, ukakutana yule mwanamke kahaba aliyekuwa anaitwa Rahabu, ukampa neema ya wokovu. Wapo na wababa mahali hapa ambao wameacha familia zao, wapo wamama, wapo mabinti, wapo watoto, wapo vijana, wameacha neema ya wokovu. Naomba ikawafikie, ikawasaidie, ikawageuse, wakakujue wewe. Ninaamini Bwana Yesu wa Nazareti umesikia na umetenda zaidi ya haya. Naomba nikikurudishia sifa, heshima na utukufu, nikiamini Bwana umesikia na umetenda kwa utukufu wa jina lako. Naomba nikishukuru kwako umenisaidia kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen.
Peperusha, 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 peperusha. Ta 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 ta.
OpoaTV. Sauti ya wote.